Kuna tukio moja la mauaji lilitokea hivi karibuni kule Tegeta.
Wapi?
Eh?
Kwenye nani?
Ilikuwa ni hoteli.
Alifia hotelini yule. Ah.
Ah, yule alienda na mpenzi wake.
Sasa ndo tutajua kama mpenzi au sio mpenzi.
Alikuwa mpenzi?
Hebu tuambie.
Atajua mwenyewe, wewe tuambie tu.
Atajua mwenyewe jamani, ameshafariki mtu.
Wewe tuambie.
Sawa, sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa na kusema kwamba tayari limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa mauaji hayo ya mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Leonia Ziota.
Okay.
Ana miaka 35 na ni mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam.
Huyu muuaji.
Tukio ambalo lilitokea katika nyumba ya kulala wageni ya Lavi Park ambayo iko pale maeneo ya Tegeta.
Mtuhumiwa. Ndio.
Tukio hili limetokea tarehe 17 mwezi huu wa 6 mwaka 2022 katika maeneo ya Tegeta kwa Ndevu kwenye nyumba ya kulala wageni iliyofahamika kama Love Park. Mtuhumiwa huyu pamoja na mtu ambaye sasa hivi ni marehemu waliingia kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni, lakini baadaye, mara baada ya tukio hili, mtuhumiwa aliweza kutoroka na kumwacha marehemu ambaye baadaye alikutwa akiwa amepoteza maisha. Upelelezi wa kina ulianza pale pale. Ufuatiliaji kwa kutumia wataalamu wa kiupelelezi, lakini pia wale wataalamu ambao ni wapelelezi wanaoshughulika na masuala ya forensic, yani kitengo cha uchunguzi wa kisayansi, walifanya kazi ya ziada, na baadaye ufuatiliaji huu ulifanikisha kumkamata mtuhumiwa akiwa maeneo ya Manzese. Chanzo halisi cha mauaji hayo bado kinachunguzwa, lakini jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kwa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kijinai kwamba halitachoka kumfuatilia na kumkamata popote alipo mtuhumiwa yoyote ambaye anatenda kosa la kijinai, na watahakikisha kwamba wanamfikisha kwenye mifumo ya kisheria ili haki zake, ikiwa ni pamoja na adhabu, ziweze kutolewa kwenye vyombo vya sheria.
Yaani mnatoka na mtu mtokako, mnakubaliana, mnafika hoteli, then unaishia kumuua mwenzio.
Ndio.
Unajua hawa hawakubalianagi kwendaga hotelini. Anayekubali ni mmoja tu.
Tupe white.
Mwingine anakuwa na mipango yake. Ndio maana wakasema moyo wa mtu ni kichaka.
Okay.
Mwingine anakuwa na mipango yake. Nafikiri ilitokeaga ili hata Ilala.
Yeah.
Yule zoba ilikuwa Tabata, kuna zoba mmoja alitumwaga na ni Tabata ile na bwana mkubwa kama Wallace hivi antume zungu.
Hata Tabata pia. Tabata.
Bwana wewe yule mami mimi ananizogoa sana. Kwa hiyo shika mpunga huyu. Mpelembe pelembe akiingia timing tu kamaliza shughuli. Kwa hiyo muda wote ule ambao mnakaa, mnakunywa, mnaenjoy, mwenzio anahesabu tu dakika ataingia timing saa ngapi? Sio ana maaba. Amefuata tu kuja kudhulumu nafsi.
Kisa.
Visa vinakuwaga vingi ni vya kijinga.
Vipande vya hela na unyama ndani
Hapana.
Au visasi.
yake.
Hamna ujinga. Unajua Oresi, hakuna kitu chenye gharama ya uhai duniani.
Never kabisa.
Ndio maana kuna story moja inatajwa kwamba kuna tajiri mmoja mkubwa sana duniani alivyokufa aliomba azikwe na baadhi ya vitu. Aliomba azikwe na saa yake ya gharama, akatoa mkono nje hivi, akaomba jeneza lake libebwe na madaktari tupu na atawalipa. Na vyote hivi alikuwa anaashiria kwamba pamoja na yote madaktari hawana uwezo wa kuzuia Mwenyezi Mungu asitende lake, ndio maana akataka abebe jeneza lake. Na saa yake ile ya dhahabu aliwaashiria watu kwamba na mapete yale kwamba madini na vitu vyote tutaviacha. Sijui umenielewa.
Se.
Kwa hiyo hakuna kitu chenye gharama ya uhai. Uwe unanidai niwe na kudai, tuwe tuna chuki ya mapenzi na vitu vingine, hakuna chochote ambacho unaweza ukakichukua nafasi ikawa nafasi yake ni ya uhai. Kwa hiyo ni mimi huwaga naweka tu katika kundi la ujinga, uzembe na uwezo mfupi wa kufikiri. Huyu bwana Baada ya kutekeleza, wakati anatekeleza alijiona shujaa. Ila baada ya kutekeleza anakuwa mjinga kama wajinga wengine. Kwa sababu tayari yuko kwenye mikono ya sheria, na hawa ndio watu ambao mimi naiombaga serikali inipe kile kitengo nisingewachelewesha.
Da.
Yani mahakama ikishajiridhisha pasina shaka, na mimi namnyonga pasina shaka.
Kitengo gani unataka upewe?
Asubuhi na mapema, na nipewe pia nafasi ya kuchagua. Naweza nikaenda kumnyongea mtaa Kongo, pale.
Wale watu wengi.
Babu amekuwa ni mapendekezo yake hayo ya kwamba hao wanaotenda unyama hivi kukomesha hili
Nipewe nafasi.
Yaani unajua mpaka watu inafikia wakati tunaogopana.
Babu unamwogopa?
Ami nipewe nafasi.
Huyu mzee.
No, nasema hivi katika maisha ya kawaida sasa mnajikuta mnaogopana.
Kuna
Mnaogopa na vipi? Wewe unafikiri mambo anafanya na watu wenye akili timamu? Wewe tu.
Good morning. Habari za asubuhi.